Tumekuja hapa maeneo ya Mbozi Road kwa ajili ya kuja kukagua huu mzigo wa jezi feki ambazo zimekamatwa na ziko hapa. Nyie kwa macho yenu mmeona mzigo ni mkubwa kwelikweli. Inadaiwa mzigo huu ni zaidi ya mzigo wa bilioni 10 huko hapa. Hii ni fedha ambayo vilabu vya mpira wa miguu wa nchi hii vinadhulumiwa kwa watu wasiokuwa na nia njema na maendeleo ya mpira wetu. Tunadhulumiwa club zetu, sio Simba, sio Yanga, sio national team. Haki ya mdhamini, haki ya mtu ambaye anatoa fedha nyingi kwa ajili ya kutengeneza merchandise za club inapotea hapa. Fedha nyingi, hawa watu wanatengeneza hizi jezi kwa maslahi yao binafsi, kwa maslahi ya kujinufaisha wao na watu wenzao. Sasa ndugu zangu, niwaambie, hii vita ya jezi feki, hii vita ya jezi feki ni vita ambayo tumekuwa tukiipigana miaka na miaka kuhakikisha tunaikomesha. Hii ni vita kubwa, ni vita ambayo inakwenda kuhujumu uchumi wa vilabu vyetu. Tunapiga kelele kila siku, klabu zetu ziende zikashindane kimataifa, ziende zikaonyeshe ushindani kwenye level kubwa. Tunapiga vita kila siku klabu zetu zisajili wachezaji wakubwa, lakini angalia pato kubwa ambalo linapotea hapa kwa watu kujinufaisha wao wenyewe na kuvidhulumu, kupoka haki ya klabu kupata hizi fedha. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuja hapa na lengo kubwa ni kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamuomba aliingilie kati hili jambo kupitia wizara yake ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, waliingilie na walitazame hili jambo. Hapa mamilioni mabilioni ya fedha za club zinapotea. Hapa mabilioni ya haki hata ya timu yetu ya taifa hapa yanapotea kwa maslahi tu ya watu ambao wanataka kujinufaisha wenyewe. Hili jambo sio zuri na inabidi tulikemee wote. Kwa hiyo kwa wakati huu ambako mzigo huu umekamatwa hapa, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaiomba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo waliingilie kati ili swala, haki ya vilabu ipatikane, haki ya hizi timu zipatikane, haki ya timu yetu ya taifa ipatikane. Pato linalopotea hapa sio kwa ajili ya klabu tu, hata serikali inapoteza fedha nyingi kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu hawa watu hawafati njia rasmi za kulipa hili jambo. Wao wanafanya kona kona, wanaingiza jezi feki nchini, wanakuja kujinufaisha wao. Klabu hazifati fedha, hivyo serikali pia na yenyewe inapoteza pato lake. Tupata taarifa za ndani, intelijensia inasema hapa wanataka kufanya mchezo mchezo, huu mzigo uhamishwe upeleke sehemu nyingine. Niiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo imeonyesha kwa dhati ni serikali inayoipigania tasnia ya michezo. Klabu zako Simba na Yanga, timu yetu ya taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, tunahitaji msaada wao kwenye hili. Hili jambo si tu kwamba linatia do mpira wetu, lakini linaturudisha nyuma kweli kweli, kwa maana ya klabu kukosa mapato yake. Tunaomba serikali iweke macho yake hapa, iweke jitihada zake hapa kuhakikisha haki ya klabu inapatikana. Kila klabu, sisi Yanga haki yetu ipatikane hapa, watani zetu Simba haki yao ipatikane hapa, na jezi pia za timu ya taifa tumeambiwa ziko hapa zipatikane. Huu mzigo usitoke hapa ukaenda mahala popote bila kuhesabiwa. Ni lazima huu mzigo uhesabiwe, tujue jezi feki ziko ngapi na kila klabu ipate haki yake. Hatutakubali sisi kama Yanga, na naamini hakuna mtu anayetakia mema mchezo wa mpira wa miguu nchi hii hatakubali hili jambo litokee. Ni jambo baya, inabidi tulikemee wote. Na hapa tulipofikia, jitihada za kukamata mzigo zimeshafanyika. Tunachokiomba sasa ni serikali kwa mamlaka yake kuingilia kati, kuweka jicho, kuhakikisha wanakuja kusimamia haki za klabu hapa zipatikane. Taarifa niliyowaambia ni taarifa ya ndani ambayo tumeipata. Ziko hujuma zinafanyika fanyika hapa kuhakikisha mzigo huu unatoka, klabu zipoteze haki zao. Ni waombe wa Tanzania, niwaambie washabiki na wanachama Young Africans, haki ya klabu yetu kipambania ni sisi. Huu mzigo tutaulinda hapa, na tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ije itusaidie kuhakikisha haki ya klabu yetu inapatikana. Maendeleo ya timu zetu kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa yanaanzia kwenye mapato kama haya.
Hizi bilioni 10 kama zingeenda kwa club, leo hii club zetu zingekuwa ziko imara kiuchumi kuhakikisha zinaweza kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Furaha ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaitafuta kwenye michezo, wako watu wachache kwa nia mbaya wanajinufaisha wao kuhakikisha taifa letu linapata wakati mgumu kwenye kushindana. Hivyo naomba ndugu zangu waandishi wa habari na nyie tushirikiane kwenye hili, haki ya vilabu ipatikane, haki ya timu yetu taifa ipatikane, hili jambo la jezi feki lidhibitiwe, na hawa waliofanya hujuma hii hawa wakawe mfano kwa wengine. Hawa serikali tunaiomba iwachukulie hatua kali, hawa wakawe mfano kwa wengine ambao wamezoea kuingiza jezi feki na kuvihujumu vilabu vyetu. Kama kuna swali nalipokea ndugu zangu.
Ali, mimi nitamani kufahamu kwamba kwa mujibu wa taarifa mlizozipata, mtu alifanya kazi hii ni Mtanzania ama ni mtu wa nje ama watu wa nje wameshirikiana na Watanzania?
Sisi shekhe, nani kafanya, mtu wa wapi, mtu wa wapi, sio concern kubwa hapa, na ndio maana tunaziomba mamlaka za kiserikali zije zitusaidie. Kubwa ambalo kama club zimezifanya wote kwa pamoja ni kuhakikisha mzigo huu umekamatwa. Huu mzigo wa jezi feki huu umekamatwa na uko hapa. Huu mzigo wa jezi feki umekamatwa na uko hapa. Baada ya kukamatwa huu mzigo unauona hapa. Huu hizi ni billions, yes, ni billions za pesa ambazo klabu inapoteza hizi kwa sababu ya watu wachache kujinufaisha, kwa sababu ya watu wachache ambao hawana huruma na maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii. Wanatumia gepu hii kujinufaisha wao, kuingiza mizigo feki na kuuza. Na hili jambo limekuwa tukilipiga kelele miaka na miaka. Safari hii tuliyemkamata, tunaiomba serikali huyu akawe mfano. Huyu akawe mfano kwa kuwafundisha watu wengine kwamba unaovihujumu vilabu hauishii kwa vilabu peke yake, bali unahujumu pia maendeleo ya nchi yako, kwa sababu vilabu vinalipa kodi, mizigo hii, watu ambao wanasaini mikataba ya kuleta jezi, kutengeneza, wanatoa fedha nyingi ambazo serikali inabidi izipate. Wewe unapotengeneza jezi nyingi, mzigo namna hii, mzigo mwingi namna hii, unavyotengeneza mzigo wa jezi feki, maana yake unahujumu klabu, lakini pia unahujumu maendeleo ya taifa letu. Swali lingine kama lipi?
Labda aonyeshe tu cuts.
ALLY Kamwe. Ali, labda kwa tathmini ambayo mmefanya, huu mzigo ni mkubwa, labda una thamani gani kama ungeongea?
Ndio. Thamani ya mzigo huu kwa tathmini ambayo imefanywa ya awali ni zaidi ya bilioni 10. Ni zaidi ya bilioni 10 Sheikh. Huu mzigo unavyoona kutoka mwanzo tumekagua mpaka mwisho kule, thamani yake ni zaidi ya bilioni 10. Nafikiri unaweza kuona jezi nyingi zaidi zinazidi kuonekana hapa. Ni thamani yake Sheikh, kujibu swali lako, ni zaidi ya bilioni 10. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu itusaidie kulingia hili jambo. Sisi peke yetu, sisi Yanga, Simba hawa naona jezi zao ziko pia hapa, kile mnaweza mkaona. Ziko pia hapa jezi za mtani. Ziko hapa. Umeelewa bwana? Ziko hapa jezi. Serikali itusaidie. Hivi vilabu vinahitaji nguvu ya serikali inavisaidia, vinaweza kuwa vizuri kiuchumi. Na biashara kubwa ambayo vilabu inafanya safari hii ni kuhakikisha tunatengeneza jezi, wanachama wananunua, klabu inapata fedha na serikali pia inapata fedha yake. Anapotokea mtu kwa nia mbaya, kwa nia ovu kutengeneza mzigo mkubwa wa namna hii ambao thamani yake unakadiriwa kuwa bilioni 10 kwa maslahi yake binafsi, huyu ni mhujumu uchumi. Huu ni mtu ambaye anavihujumu vilabu lakini pia anaihujumu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yake Sanaa, Utamaduni na Michezo waweke macho yao hapa. Sisi peke yetu hatutaweza. Waweke macho yao hapa, wahakikishe huu mzigo unakaguliwa, unahesabiwa na haki ya vilabu inapatikana. Tujue kuna pisi ngapi jumla ziko hapa na haki ya klabu inapatikana. Tuiombe ulinzi wa serikali, huu mzigo usitoke hapa. Tumuombe waziri wetu aje hapa auone huu mzigo, na insha Allah klabu, kila klabu ipate haki yake kwa ajili ya maendeleo ya vilabu vyetu na maendeleo ya mchezo wa mpira miguu kwa nchi yetu kwa ujumla.
Shukrani sana. Ali, kilichobakia sasa zionyeshe sasa.
Tunashika jezi.